Selous TV, tupo pamoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bernabetha Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022-2023 Serikali imetenga shilingi milioni 725 kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa tatu wa kitaifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza 2021-2026, ambapo umeainisha mikakati mahususi ya udhibiti wa visababishi vya magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni kuimarisha uratibu, ushirikishwaji wa sekta mtambuka, kuimarisha miundombinu ya utoaji wa huduma, kuwajengea uwezo watumishi katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, kuimarisha na kusimamia shughuli za utafiti pamoja na kuhamasisha wananchi kuhusu njia za kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Njia hizi ni kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia kanuni bora za lishe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mushashu.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa duniani kwa sasa watu zaidi ya 28 wanakufa kila sekunde kwa sababu ya magonjwa yasiyoambukiza, na kwa sababu Tanzania kwa sasa kisababishi kikubwa cha vifo Tanzania ni magonjwa yasiyoambukiza, kwa nini serikali isitoe fedha za kutosha ili wananchi waweze kupata elimu, wajue visababishi, wajue na namna ya kujikinga, kwa sababu haya magonjwa yanaweza kuzuilika? Mheshimiwa Spika, tumbaku ni zao la biashara ndani ya Tanzania, lakini tumbaku hiyo hiyo ni kisababishi kikubwa kinacholeta magonjwa yasiyoambukiza kama kansa, stroke na pressure na kisukari. Je, ni lini serikali itawawezesha wakulima wa tumbaku nchini ikawapa mazao mbadala, wakawatafutia na masoko ili kusudi waondokane na hiki kilimo ambacho kinaathiri afya zao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuja na swali hili zuri ambalo ni eneo kwa kweli ambayo Mheshimiwa Waziri wa Afya ameliwekea msisitizo wa nguvu sana, kwa sababu ndio tatizo kubwa kwa sasa kama anavyosema Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza, kwanza serikali imeweka fedha nyingi kwa sababu ukiona kwenye miundombinu, lakini ukiona manunuzi ya CT scan na mambo mengine, lakini umemwona rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hapa karibuni alisaini mikataba na wakuu wa mikoa kwenye eneo hili la lishe, lakini umeona viongozi mbalimbali wakishiriki matamasha makubwa. Kwa hiyo fedha tulizotaja hapa ni fedha tu kwa ajili ya hamasa, lakini hatujazungumzia kwa ujumla dawa na sehemu zingine mtambuka ambazo fedha zimewekezwa kwa ajili ya eneo hilo. Kwa hiyo kuna hela za kutosha na tutaendelea kuona ni namna gani tutasisitiza eneo hili. Swali lake la pili kuhusu tumbaku. Kupanga ni kuchagua. Ni ukweli kabisa kama ambavyo unasema tumbaku ina madhara mengi, sio tumbaku tu peke yake, pamoja na kelele zinazopigwa mitaani, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tunayatumia. Sasa Mheshimiwa mbunge, pamoja na ukweli huu wa kwamba tunahitaji kutafuta zao mbadala wa tumbaku, tunaomba nisiseme lolote hapa kwa sababu linahusu wizara zote na taratibu zetu na maslahi ya wananchi. Tutashirikiana na wizara husika na tuone ni namna gani tunaweza kufanya, lakini kweli kuna tatizo hili na sio tumbaku peke yake. Kuna mambo mengi yanayosababisha tatizo hili.
Asante kwa majibu mazuri. Asante Mheshimiwa Isaya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, je, mpango ukoje kwa bima ya afya kwa wote kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa hawa ya magonjwa yasiyoambukiza?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bima ya afya ulikuja hapa kwa ajili ya sisi kuja na mswada wa bima ya afya kwa wote Ili kuweza kabisa kuboresha mambo mengi ambayo angeweza kusaidia pamoja na eneo hili tunaloliona. Kwa hiyo kikubwa mimi na wewe tuendelee kushirikiana kuona na namna gani tunapambana kupeleka mswada wetu wa bima ya afya kwa wote uweze kurudi na iwe ajenda yako ya kudumu na ajenda ya kudumu ya wabunge ili wananchi waweze kupata huduma tukija na mpango wa bima ya afya kwa wote.
Mheshimiwa Rehema.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa kuna tabia wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza wakienda kwenye dispensary na vituo vya afya hawapewi dawa za magonjwa ya kuambukiza kama pressure. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha inatoa dawa kwa wagonjwa wetu hata huko kwenye ngazi ya dispensary na vituo vya afya?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli anachokisema Mheshimiwa mbunge, tulikuwa na tatizo hili, lakini kama mnakumbuka juzi nilijibu swali kwamba kwenye eneo la dispensary zimeongezeka dawa zinazotolewa kutoka 243 mpaka 459. Maana yake madawa hayo ya pressure, sukari yameongezwa kwenye level ya dispensary, kwa hiyo tatizo hilo halitakuwepo tena.